Mtazamaji, hofu imezidi kuibuka jijini Nairobi kufuatia kuongezeka kwa matukio ya magenge ya kihalifu. Hali hii imechochea tahadhari kubwa baada ya polisi kuwanasa zaidi ya watu 300 wanaoshukiwa kuhusika na uhalifu wa mitaani.
Patie simu ambayo uko nayo. Nikawapatia simu, anaambia tupatie pesa. Yote mimi nikawapatia ilikuwa uko nayo. Bagi nikawapatia. Nikamwambia basi pisheni nipite. Akafanya kama ananipisha. Moja moja mfupi akanitia kiswa tumbo.
Kulingana na taarifa za usalama, washukiwa hao walikamatwa katika misako iliyofanywa maeneo kadhaa, ikiwemo mtaa wa CBD, Eastleigh, Kayole na Dandora.
Kenye nilireceive ya kwanza, it was a fist on my right eye, alafu ikafuatwa na kugongeshwa kwa ukuta. Nilijipata tu niko chini nagongeshwa na jiwe, huku akiendelea tu kunipiga uso.
Just because I cooperated, they could not harm me. Lakini najua singe cooperate. The same same day nimeibiwa simu, naenda kureplace line kwenye duka, nimeenda kureplace line, napata vijana wawili, mmoja amekatwa with same case, mama pia amenyang'anywa simu with same case in the same shop Bamburi.
Polisi wanasema misako hiyo ni sehemu ya operesheni kubwa ya kukabiliana na magenge ambaye yamekuwa yakijipanga upya na kuwatatiza wakazi wa jiji. Wakazi wengi wameeleza hofu yao, wakidai matukio ya uporaji, ubakaji na dhuluma nyingine yameanza kushuhudiwa tena.
Shikwa. Wakisha shikwa, polisi wanapewa longolongo, pesa kidogo, wanaachiliwa, wanarudi tena kusumbua watu. Hata sasa hivi vijana ni wengi sana sasa hivi.
Najua kama town kubwa, a city, huwezi kosa ile isolated incidents ambayo hufanyika, lakini hata hiyo hatutawacha tu endelea kwa sababu inafanyika kila pahali. Hapana, tutashughulikia kama serikali tukishirikiana na kamati zote za usalama, County Police Commander, DCI na everybody kuhakikisha kwamba hata hao tunawafuata.
Na sasa wanaitaka serikali kuimarisha usalama hasa kwenye maeneo yenye watu wengi. Serikali kwa upande wake imesisitiza kuwa haitaruhusu magenge kurudi na kueneza hofu jijini.
We will not care whether that person supports government or opposition. We know the danger that goons that sometimes transition to guns poses in our country. They can actually become one of the biggest threat to our peace and security. So we will not go